Maneno ya Mungu yataenea katika nyumba zisizohesabika, yatafahamika kwa wote, na wakati huo tu ndipo kazi yake itaenea ulimwenguni kote. Ambapo ni sawa na kusema, ikiwa kazi ya Mungu itaenea ulimwenguni kote, basi maneno yake ni lazima yaenee. Katika siku ya utukufu wa Mungu, maneno ya Mungu yataonesha nguvu yake na mamlaka. Kila neno lake kuanzia wakati huo hadi leo litatimizwa na kuwa la kweli. Kwa njia hii, utukufu utakuwa wa Mungu duniani, ambavyo ni sawa na kusema kazi yake itatawala duniani. Wote ambao ni waovu wataadhibiwa na maneno katika kinywa cha Mungu. Wale wote ambao ni wa haki watabarikiwa na maneno katika kinywa chake, na wote watathibitishwa na kukamilishwa na maneno katika kinywa chake. Wala hataonyesha ishara zozote na maajabu. Yote yatakamilishwa na maneno yake, na maneno yake yatazalisha ukweli. Kila mtu duniani atasherehekea maneno ya Mungu, ama ni watu wazima au watoto, wanaume, wanawake, wazee au vijana, watu wote watajinyenyekeza katika maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yataonekana katika mwili na yataonekana waziwazi na kufanana na maisha ya watu duniani. Hii ndiyo maana ya neno kufanyika mwili. Mungu amekuja duniani kwa lengo la kukamilisha ukweli wa neno kufanyika mwili. Ni sawa na kusema amekuja ili kwamba maneno yake yaweze kutolewa kutoka katika mwili, sio kama wakati wa Musa katika Agano la Kale ambapo Mungu alizungumza moja kwa moja kutoka mbinguni. Baada ya hapo, kila neno lake litatimizwa wakati wa enzi ya ufalme wa milenia. Zitakuwa ni kweli ambazo zitaonekana katika macho ya watu, na watu watazitazama kwa kutumia macho bila tofauti hata kidogo. Hii ndiyo maana kuu ya Mungu kupata mwili. Ni sawa na kusema kazi ya Roho imetimizwa kupitia mwili na kupitia maneno. Hii ndiyo maana ya kweli ya neno kufanyika mwili. Na neno laonekana katika mwili. Ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuzungumza mapenzi ya Roho, na ni Mungu pekee katika mwili ndiye anayeweza kuzungumza kwa niaba ya Roho. Maneno ya Mungu yamewekwa wazi katika Mungu kupata mwili, na kila mtu anaongozwa nayo. Hakuna aliyeachwa, wote wanakuwa ndani ya mawanda haya. Ni kutoka tu katika matamshi haya ndipo watu wanaweza kujua. Wale ambao hawatapata njia hii wanaota ndoto za mchana ikiwa wanadhani wanaweza kupata matamshi kutoka mbinguni. Hayo ndiyo mamlaka yaliyoonyeshwa katika mwili wa Mungu uliopata mwili, kuwafanya watu kuamini. Hata wataalamu wa kuheshimiwa sana na wachungaji hawawezi kuzungumza maneno haya. Wote ni lazima wajinyenyekeze chini yao, na hakuna anayeweza kuanza mwanzo mpya. Mungu atatumia maneno kuushinda ulimwengu. Atafanya hivi si kwa kupata kwake mwili, lakini kwa kutumia matamshi kutoka kwa Mungu katika mwili kushinda watu wote duniani. Namna hii tu ndiye Mungu katika mwili, na huu tu ndio kuonekana kwa Mungu katika mwili. Labda kwa watu inaonekana kana kwamba Mungu hajafanya kazi kubwa, lakini Mungu analazimika kutamka maneno yake ili watu washawishike kabisa na wao kutishika kabisa. Bila kweli, Watu wanapiga makelele na kupiga mayowe. Kwa maneno ya Mungu, wote wananyamaza kimya. Mungu hakika atakamilisha ukweli huu, maana huu ni mpango ulioanzishwa na Mungu. Kukamilisha ukweli wa neno kuwasili duniani. Kimsingi, sina haja ya kuelezea kuwasili kwa ufalme wa milenia duniani ni kuwasili kwa neno la Mungu duniani. Kushuka kwa Yerusalemu mpya kutoka mbinguni ni kuwasili kwa maneno ya Mungu kuishi miongoni mwa mwanadamu, kuenenda na kila tendo la mwanadamu na mawazo yake yote ya ndani. Huu pia ni ukweli kwamba Mungu atatimiza na mandhari mazuri kabisa ya ufalme wa milenia. Huu ndio mpango uliowekwa na Mungu. Maneno yake yataonekana duniani kwa miaka 1000 na yatashuhudia matendo yake yote na kukamilisha kazi yake yote duniani, ambapo baada ya hatua hii mwanadamu atakuwa amefikia kikomo.